Na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi yanaendelea kushuhudiwa nchini kama vile mafuriko ambayo tayari yamesababisha maafa zaidi kwa watu 200 kote nchini. Hii ni pamoja na uharibifu wa mali ambao umeendelea kushuhudiwa. Wakazi wa mji wa Narok walijawa na wasiwasi mkubwa mwishoni mwa juma lililopita baada ya kupokea uvumi kwamba bwawa la Ntimama lililokuwa karibu na mji huo lilivunja kingo zake, na hali hii ikawafanya wenyeji hao kukimbilia maeneo yaliyo salama katika mji huo, huku tukio hilo likisababisha kufungwa mapema kwa biashara kadhaa na baadhi ya watu kupata majeraha madogo. Maafisa wa serikali ya kaunti walilazimika kutembelea bwawa hilo na kuwaondoa wakazi pamoja na wamiliki wa biashara, wakithibitisha kuwa hali ilikuwa chini ya udhibiti na hatua zinachukuliwa kudhibiti janga la mafuriko kikamilifu.
Na kufikia sasa tunaongelea zaidi ya familia 100 ambao wameweza kuathirika na landslide na pia mafuriko maeneo tofauti tofauti.
The other day we had a scare that one of the dams ilikuwa imepasuka and we had to shut down. And the same happened even mpaka kwa Quickmart, the supermarket, although walifungua thereafter after wameconfirm kwamba it was just a rumor. So we are happy today that serikali imetuchukua, imetuleta hadi hapa kwenye hizi dams ituoneshe ni nini hii watu walikuwa wanaongelea, and we have been able to see that it was not really a threat. Like now if you go to most parts of most businesses in town, watu sio wengi kama kawaida, sababu watu wako na hii uoga yenye watu walikuwa wanajua kwamba damu inaweza pasuka any moment, and watu wakikumbuka what happened in Mai Mahiu, most people wanajaribu kuavoid hata hoteli.
Tuna monitor. Hii si mara yetu ya kwanza kukua hapa. Kama kila siku tunatuma engineers kila siku, almost every day tangu hii mvua ianze, ndio pia tukue sure kwamba hii town yetu iko safe. Kwa sasa tuna monitor na serikali iko alert kabisa, tunaiangalia.